Hili ni dimba la Bandari Ndondo Cup nusu fainali 2021. Ni Vifundo FC kutoka wilaya ya Temeke dhidi ya Kinondoni United Football Club ya Kinondoni. Ni fainali, amini nusu fainali ya pili, na wameshinda mechi zao zote katika hatua ya makundi. Na hatua ya makundi walishinda mechi zao zote mbili, amini mechi mbili wakitoa sare moja katika mechi tatu walizocheza. Sita bora Kinondoni wao walishinda dhidi ya Toroli Combine ambao ni mabingwa watetezi msimu huu. Na tayari mtanange umekwisha anza hapa. Karibu sana Bandari Stadium, karibu Tandale, karibu Dar es Salaam, karibu Temeke. Habari Tanzania. Mambo yamekwisha anza katika dimba la Bandari na mpira huu ukiwa kwenye umiliki. Ni Vifundo jaribu kutafuta nafasi. Haya, nafasi hapa mapema anainua kule, lakini poteza nafasi ile. Ni Manuel Kabelege kicha Vifundo. Kimasiara masiara hivi akawa ameshatengeneza nafasi, akapewa pasi katika eneo zuri ndani ya box. Utulivu tu ulikosekana. Jackson Samuel Onditi ameachia shuti kali Onditi, lakini lakaa mikononi mwa Hassan Bello. Ameinua mpira vizuri kwenye box huku, inaona vizuri Vifundo bado unatafutwa, hata hivyo unaondoka. Jackson Samuel Onditi ameshatanguliza juu huku wakimtafuta Ibrahim Koba. Ameshakoba! Ibrahim Koba anawahifadhi Kinondoni Football Club mkobani. Jackson Samuel Onditi alitanguliza mpira mzuri. Ibrahim Koba, mahesabu na nguvu yake, uchawi ulikuwa kwenye miguu yake. Nurdin alifanya jitihada zote, lakini haikuwa rahisi namna hiyo. Kapeleka mtihani kwa Hassan Bello. What a strike, what a shot. Ibrahim Koba, Kinondoni Football Club ama Kinondoni United Football Club wanatangulizwa na Vifundo Football Club, wenyeji wa mchezo huu, watoto wa nyumbani hapa. Wangefanyaje sasa katika mazingira yale? Ibrahim Koba analeta shangwe kwa mashabiki hawa wa Vifundo. Ameleta kwenye boksi tena hii hapa, lakini anaipunch. Hassan Bello yuko, ililetwa nzuri free kick, zikafanyika jitihada. Hata hivyo alikuwa ameshacheza Nurdin. Kilichotokea ni mlinda mpira wanao wao Kinondoni, kimeshanyang'anywa. Jackson Samuel Onditi, pasi ndefu kumtafuta Ibrahim. Hata hivyo si Ibrahim Choplo! Goli gani hili linapatikana hapa? Amazing one. Isangoa. Isangoa anaendelea kuwapa uongozi Vifundo Football Club. Mashabiki wanasema tunachinja. Ni maji ya ubatizo. Maji ya ubatizo wa kipigo ambacho kinashuka kwa Kinondoni United Football Club. Yule yule Jackson Samuel Onditi akainua mpaka kwa Isangoa. Amepewa mtihani mwingine Hassan Bello. Wafanye nini? Assist ya pili. What amazing assist. Kwa style ile ile Isangoa angefanyaje? Uzoefu wa ligi kuu unaonekana katika dimba la Bandari hapa. Chimbanga Nuhu mshachia shuti kali juu kule, ni pasi ile ilikuwa. Haya, imepenyezwa Ibrahim Koba katika nafasi, lakini kipenga kimeshasikika. Eneo la ushambuliaji hata eneo la ulinzi ilikuwa amekaa katika eneo la kuotea kwa mujibu wa baada ya nusu fainali ya jana. Itone mpango utazaa matunda. Haya, Ryan Kibingwa ameshaiseti huku, inaingizwa kwenye box lakini inaharibiwa. Jitahidi kuzuia kadiri vile ambavyo anaweza. Kwa ni mpango ambao alikuwa anaufanya, lakini alikuwa ashafika kuimarisha ulinzi. Belege anairudisha. Haya, ameshageuka kwa uzuri, nyosha shuti lilo! 3-0. Isangoa mara ya tatu anawapa shangwe Vifundo. Ni goli la tatu Vifundo Football Club, goli la pili kwa Isa Ngoa. Ni mtihani huu kwa Kinondoni United Football Club. Ni kazi nyingine. Isa Ngoa alitani mwenyewe pale, akachungulia tu amekaaje Hassan Bello, akajiridhisha anapoweza kupeleka mpira ni wapi, pale pale kagonga mwamba na kuingia kunyavu. Amebaki chini Hassan Bello. Isa Ngoa. Mashabiki hawa Vifundo, wenyeji wa kaya, mashabiki wa rembo hawa. Anainua kwenye box huku, lakini wanakaa vizuri bado. Takuwa nafasi nyingine, cheza eda hii hapa. Oh. Anaikwa chini mtu, nyosha shuti kule. Mwamuzi anasema ni kona ama ni nini? Mwamuzi ameamua kuwa ni mkwaju wa penalty. Rehani Kibingu ndiye ambaye amepewa jukumu. Rehan Kibingu anacheza Rai Mushe. What a save! Ameipanchi kisha akaishika. Rehan Kibingu anahisi kiatu kilimfelisha. Hizi nazo ni shangwe kwa mashabiki. Alitulia Rahim Shehe. Ni uzoefu ulioje ukiambiwa ni mlinda lango wa KMC Football Club, inatakiwa uelewe. Ingeza Kereshenko ameshaiweka kwa Moka Shabani ndani ya box. Oh, weka hilo! What a save! What a save! Rahim Shehe. Vilikwisha amini kwamba mpira huu uko nyavuni. Kedushenko Musa, unaweza ukaona kwa mujibu wa marejeo ya picha, lakini kasema msinchezee. Tazama kona inajazwa huku, lakini Rahim Shehe takwaje? Ibrahimu Koba, Koba Ibrahim ni foul. Wanajaribu kudribble wapimane wenyeji wa wilaya hii ya Temeke, lakini pia anapewa kadi Gustavo Simon Mustafa. Haya maji ni ya shingo, tujitahidi tu kuvumilia. Kwa Ibrahim anakokota mpira ule, kakutana mbele na Kedushenko Musa, lakini wakati huo alikuwa ameshafanyiwa foul na Simon Gustav. Gustav Simon amepambanisha kwenye box huku ingia na eda ile, lakini mahesabu hayakuwa sawa. Inua mpira mrefu ulikuwa chongwa kwa uzuri, lakini aliyekwenda kucheza kichwa na kimo chake wa Vifundo, inanuliwa mpira mzuri kulo, inakuwa ni goal kick. Ilikuwaje nikazidisha namna ile, zungusha mpira mzuri sana. Jackson Samuel Onditi mwana punch Hassan Bello, lakini bado imo kwenye box yao. Mzee hapa ni shabiki wa Vifundo bila shaka, anakuambia tatu hizi tumechinja, tumekata, tumeelewana. One Jackson Samuel Onditi ameileta kwenye box huku, lakini anakaa vizuri Hassan Bello. Selebwenzi ameitenga kwa Edmond John. Musi anasema bila shaka ni offside. Bendera kilikuwa juu cha line 2 Vifundo Football Club, vijana kutoka Temeke hapa. Haya, wanaseti mipango hapa, itakubali, inawekwa chini mtu. Mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalty. Ni penalty ya pili inapatikana katika mchezo huu. Kinondoni Football Club, amini Kinondoni United Football Club. Alikuwa ameingia kuleta heka heka ni Hamdani Shaban, lakini Edinson Cavani sabu hii. Selebwenzi na Rahim Shehe. Sele Bwenzi, Sele Bwenzi analeta matumaini kwa mgonjwa hospitali Cholau, anaweka penalty nzuri, ilikuwa ni ya kuua mtu. Rahim Shehe alifanya jitihada zake zote kucheza mpira huu, akapishana na mahesabu ya Sele Bwenzi, goli lake la tatu msimu huu wa Ndondo Cup 2021. Hizi ni hekaheka ambazo zinaendelea pembeni ya dimba hili la Bandari hapa Tandale Temeke. Mtaalamu pale yuko na mrembo, shabiki upaka rangi zote usoni, mashabiki wamesimama. Hii inaashiria kwamba hatimaye Vifundo Football Club rasmi wanakwenda kucheza dhidi ya Tabata All Stars finali ya Ndondo Cup 2021 Septemba 4, 2021